Habari ndugu watazamaji wa media yetu ya KEMETZ. Basi leo tumeamua kuwagusa watu wa sports. Sio wale wa sports kwa maana ile sigara. Na leo tumeamua kuwagusa watu wa michezo, wale wanariadha, wachezaji mpira wa miguu, netball, handball, yani kwa maana mpira wa pete au kikapu, kwa ujumla wana michezo wote hata wapiganaji. Leo mtakuwa na mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin. Tutagusia ugonjwa unaoitwa concussion. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni mtikisiko wa ubongo au kwa lugha nyingine wanaita mild traumatic brain injury. Hii concussion, kabla ya kuona maana yake kwa ufupi, tujue ubongo, sawa. Ubongo ni moja ya ogani ambayo inapatikana kwenye kichwa. Kinaweza kikawa kichwa cha binadamu, cha mnyama. Tunazungumzia ubongo. Na ubongo unakuwa umehifadhiwa au umelindwa na mfupa mgumu ambao kwa Kiingereza tunaita skull, alafu kuna scalp. Kwa hiyo hizo kuta ndizo zina uhifadhi ubongo pindi unapopigwa na kitu kizuie ili ubongo usiweze kutikisika. Kwa hiyo huo mtikisiko wa ubongo ambao unaweza ukatokea aidha kwa kupigwa na kitu kizito au kwa kupigwa na ngumi iliyoshiba vizuri au kugongana kati ya kichwa na mwili wa mtu mwingine au kichwa kugongana na kiwiko. Mfano inaweza ikatokea pale mchezaji wa timu A na timu B wanapogombania mpira wa juu katika kupiga kichwa. Kwa unaweza ukakuta kichwa cha mchezaji mmoja na mwingine vikagongana au kiwiko cha mchezaji mmoja kikamgonga kichwa cha mchezaji mwingine. Kwa hiyo hiyo migongano inaweza ikasababisha mtikisiko wa ubongo, au unakuta wale waendesha magari, mbio za magari, unaweza ukakuta akapata ajali alafu kichwa chake kikaenda kugonga labda steering ya gari au ikaenda kugonga kioo. Kwa hiyo hapo mtikisiko ukitokea na kupata dalili zifuatazo, huyo mtu anakuwa amepata huo ugonjwa wa concussion au mtikisiko wa ubongo au mild traumatic brain injury. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hiyo maana ya concussion, basi twende tukaone dalili. Na pia baada ya kuona maana ya huo ugonjwa wa concussion, na pia huu ugonjwa unaweza ukaenda siku kadhaa mpaka wiki kadhaa, tukimaanisha siku 2, 3, 4, 7 mpaka wiki 2 hadi 3. Baada ya kuona maana kwa ufupi, basi twende tukaone dalili kwamba ni vitu gani ukivipitia baada ya Ya kugongana na mwenzako au baada ya watu wawili kugongana vichwa vyao au kiwiko na kichwa, au baada ya mtu kugongwa na kitu kizito. Hapa tunazungumzia kile kitu ambacho sio chenye ncha kali. Anaweza akapitia hizi dalili na akizipata ujue ndio yupo kwenye hiyo changamoto ambayo tunaita concussion au mtikisiko wa ubongo. Kwa mfano tukio limetokea hapo mlipo na dalili zikaanza, kichwa kinamuuma, nalalamika kichwa kinamuuma, napata kizunguzungu, labda anaongea maneno yasiyoeleweka kwa maana kuchanganyikiwa, kupoteza kumbukumbu au kupoteza fahamu, nikimaanisha kumbukumbu, kupoteza, mnamuuliza hapa uko wapi, anakuwa haelewi elewi, mpo uwanjani, anasema labda yupo kitandani, au labda kuchanganyikiwa ndo kuongea hivyo vitu visivyoeleweka, kupoteza tunaita ile mawasiliano kati ya labda mikono na miguu. Pia kingine kupoteza ile balance kwamba anaweza akawa anajaribu kusimama anashindwa, anapepesuka, anaweweseka, anajaribu kutembea anashindwa. Na pia kingine anaweza akapitia kwa mfano anakuwa anaona nyota nyota au anaona maluelue, anaona vitu havieleweki eleweki. Watu wengine wanaita sema duble duble, yani ndo maluelue, yani vitu viwili viwili, double double. Kingine kuna sauti zinaweza zikawa zinampitia kwenye masikio yake kama vitu vinalialia vyo, anahisi kama zum zum, yani sauti zisizoeleweka. Muda mwingine pia labda imetokea hiyo hali baada ya siku mbili tatu, anaweza akapitia changamoto ya kutokulala vizuri, kwa maana hapati usingizi. Muda mwingine anakuwa anachoka sana. Hizo ndio changamoto, zipo nyingi, lakini hizo ni baadhi ambazo anaweza akapitia. Labda nyingine ya kuongeza, anaweza akawa anaogopa mwanga, yani kwa mfano kama jua analiogopa, au usiku wakati wa kulala hataki kulala na taa, yani mwanga wa taa akiuona tu, yani anaogopa, anakuwa na hofu. Basi ukiona unapitia hizo dalili au rafiki yako, jirani yako anapitia hizo dalili, basi ujue yupo kwenye hiyo changamoto ya huo ugonjwa wa mtikisiko wa ubongo, kwa maana concussion au traumatic brain injury. Sasa tuone kashapitia hiyo changamoto ya mtikisiko wa ubongo, nini sasa au hatua gani anaweza akashauriwa au anaweza akafanyiwa. Cha kwanza kabisa atafanyiwa vipimo kwa haraka haraka, havitapungua viwili, japo vipo vingi, ila kwa haraka haraka kutokana na mazingira yaliyopo anaweza akafanyiwa kipimo tunakiita CT scan, kwa maana computed tomography scan, kwamba hicho kichwa kitaenda kitapigwa picha kwa kutumia hiyo miale Baada ya hapo itagundulika tatizo, na kama tatizo litaendelea zaidi ya siku 2 au 3, basi anaweza akafanyiwa MRI kwa maana ya magnetic resonance imaging. Nalo hivyo hivyo inaenda kuangalia ubongo ni sehemu gani imepata hitilafu kwa ajili ya kupata msaada kama kutakuwa na matibabu ya operation au matibabu tu ya dawa peke yake au matibabu tu ya mazoezi. Kwa hiyo hapa moja kwa moja matibabu yake yatategemea dalili mgonjwa anazo au huyo mhusika aliyopata hiyo changamoto au huyo mwanamichezo aliyopata hiyo changamoto amekuja na dalili ipi. Maanake kama atakuwa amechanganyikiwa, basi lazima atapata dawa za kumtuliza au za kuondoa kuchanganyikiwa. Kama atakuwa amepoteza fahamu, basi watampatia matibabu ya kumrudishia fahamu. Na kama atakuwa amepoteza kumbukumbu, kichwa kinamuuma, hivyo hivyo atapata matibabu kutokana na hizo dalili. Na kama sehemu ya ubongo basi itakuwa imeathirika, basi anaweza akapata msaada wa kufanyiwa hata upasuaji mkubwa. Kwa hiyo sasa ushauri wangu ni upi? Tusidharau dalili, aidha umejigonga tu kidogo au ukasema hili swala dogo na kichwa kimekuuma ukaamua tu kutulia mwenyewe. Basi ni washauri ndugu watazamaji, pindi upatapo hizo changamoto hizo dalili, basi wahi hospitali kwa ajili ya ushauri na matibabu zaidi. Natumaini wana michezo au watu wasio wana michezo mtakuwa mmenielewa vizuri. Basi niwatakie utazamaji mwema kwenye vipindi vinavyofuata au kwenye elimu ya afya juu ya magonjwa yatakayokujia. Pia niwaombe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, maana mwisho wa somo hili basi ni mwanzo wa somo jingine. Asanteni sana, muwe na siku njema.